Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia wajibu huo, kila Mtanzania na kwa kutambua wajibu wa Bunge kama chombo cha uwakilishi, sheria inayopendekeza imelipa nguvu Bunge kupokea taarifa ya mikataba yote inayohusiana na mali asili za nchi na rasilimali zake ambayo imeingiwa na Jamhuri ya Muungano ili kujiridhisha kuwa masharti yaliyomo katika mikataba hiyo yamezingatia maslahi ya Watanzania na taifa kwa ujumla, na endapo masharti hayo hayazingatii maslahi ya Watanzania, wananchi na taifa kwa ujumla, basi Bunge liweze kuishauri serikali kufanya majadiliano na wahusika wengine katika mikataba kwa lengo la kuondoa masharti hasi yasiyokuwa na manufaa kwa taifa. Kwa mujibu wa mapendekezo yaliyomo katika mswada, endapo utapita kuwa sheria, serikali haitafikia makubaliano yenye tija kwa wananchi na taifa ndani ya muda utakaokubaliwa na pande zote, basi masharti yote hasi yatachukuliwa kwamba yamefutwa na si sehemu ya mikataba, na serikali haitakuwa na wajibu wowote wa kutekeleza masharti ambayo yamebainika kuwa hasi. Naomba nirudie tena hapo. Kwa mujibu wa mapendekezo yaliyomo katika mswada, endapo serikali haitafikia makubaliano yenye tija kwa wananchi na taifa ndani ya muda utakaokubaliwa na pande zote, basi masharti yote hasi yatachukuliwa kwamba yamefutwa na si sehemu ya mikataba, na serikali haitakuwa na wajibu wowote wa kutekeleza masharti ambayo yamebainika kuwa hasi.